Tena kwenye kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho kila siku, lakini pia tunakushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho kila itwapo ambapo tunakuwa tunarusha vipindi hivi. Karibu sana. Na pia kwa leo tumekuja na kitu kizuri ambacho kinaweza kukusaidia wewe kijana mwenzangu ukiwa kwenye ndoa yako, lakini pia kijana wewe ambaye bado unaendelea kumtafuta Mungu katika maisha yako ili uweze kufanikisha kila kitu ambacho unakihitaji kukifanya kwenye maisha yako. Tutaanza kwa ajili ya kumwomba Mungu ili aendelee kutusaidia tunapoendelea na kipindi hiki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Kristo mfalme wa amani, tunakushukuru kwa sababu umetuwezesha na kutufikisha salama kwenye siku hii ya leo. Tunakushukuru kila mmoja ambaye anatazama video hii na kila mmoja ambaye anasikiliza video hii, uweze kumsaidia hatimaye aweze kuelewa mafundisho haya, lakini pia Roho Mtakatifu aweze kumsaidia kila mmoja anaposikiliza mafundisho haya, basi asiweze kuchukulia katika hali ya kawaida, kwa ajili ya kuweza kuondoa kile kitu kizuri ambacho kinakwenda kuingia kwenye akili yake. Tunaomba uweze kuanza nasi na kumaliza nasi katika jina la Yesu, amen. Ninakushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia vipindi hivi, lakini leo kuna kitu kikubwa sana ambacho unaweza kukipata. Wewe ambaye umekuwa ukitazama video hii, basi kuna kitu kizuri sana ambacho unaweza kukipata, lakini kitu hiki unapokipata basi mshirikishe na jirani yako, hata kama yuko haangalii, lakini mshirikishe na jirani yako ili aweze kufahamu. Kwa siku ya leo, somo letu la leo linasema ndoa kwa vijana na mfumo saidizi. Narudia tena, ndoa kwa vijana na mfumo saidizi. Leo kuna kitu ambacho nimekuletea, kitu kizuri sana ambacho huenda hujawahi kukisikia au huenda hujawahi kukiona kwa macho, lakini leo hii utaenda kukutana nacho. Kabla siendelea zaidi, naomba tuweze kujifunza neno, maana yake kama una Biblia hapo utaweza kusoma. Tukijifunza katika Mhubiri sura ya 12 na mstari ule wa kwanza inasema kwamba mkumbuke Muumba wako katika siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Tarudia tena, nasema hivi, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Manake Mungu alikuwa anajua kwamba natakiwa kumkumbuka Mungu zaidi katika wakati wa ujana. Kwenye ujana ndipo hapo mtu ambapo huwa anaoa. Kwenye ujana hapo ndipo mtu anakuta akili yake inakuwa inapevuka, lakini pia anakuwa pia ni mwelewa zaidi kwenye kufanya vitu vikubwa, lakini vile ambavyo anaweza kufanya vitu vyake, maana yake anakuwa anajua na kuchuja kwamba hichi kitu ninachokifanya ni kizuri au hichi kitu ninachokifanya sio kizuri. Na ndio maana tunaposoma kwenye Biblia inasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini nasema mkumbuke Mungu siku za ujana wako? Kwa sababu kuna wakati mwingine, kwa mfano dunia ya leo, watu wengi sana wakienda makanisani huwa wanafuatilia sana habari za kucheka. Yaani kama kuna vichekesho, watu wanapenda sana kuingia sehemu kama hizo kuliko kuingia sehemu ambazo ni serious, anaweza kupata kitu cha muhimu sana. Tukiangalia katika tafiti za kawaida, inaonekana akili ya mwanadamu inapenda sana vitu vya kufurahisha kuliko vitu ambavyo vile ni serious vya kumsaidia katika maisha yake. Haswa haswa, kwa mfano, mtu anaweza akaangalia kichekesho ambacho hakina maana, ila kwa sababu ya kucheka tu anaweza akaangalia ni mradi aweze kufanyaje, kuweza kucheka. Kumbe vile anavyocheka kuna vitu ana lose, kuna vitu anapoteza. Yaani ni sawa na mtumishi wa Mungu akisimama madhabahuni kuhubiri au kuongelea jambo fulani serious, lakini akikosea Kiswahili tu mara moja, mtu anashindwa kunukuu kile kitu kikubwa alichokipata, badala yake anaanza kufikiria kile kitu alichoharibu. Nadhani wewe mwenyewe pia ni shahidi. Ni mambo mangapi ambayo huwa yanavuma yale mabaya, lakini yale mazuri siku zote huwa hayawezi kuvuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kizuri huwa mtu hakichukulii na kukifikiria kichwani mwake, ila kile kitu kibaya ndio huwa kinajaa sana kwenye akili ya mtu. Tunatakiwa kuwa makini sana katika huu ujana tulionao. Kuna watu wengine wanahitaji kufanya vitu vikubwa, lakini tayari kutokana na uzoefu wa akili zao, namna walivyoziweka, wanakuta kwamba vile vitu ambavyo wanataka kufanya vinashindwa kufanikiwa kwa sababu ya akili yao au mfumo na nature ya akili yao namna ilivyo. Nitafafanua hapa kwa nini nasema hivi. Unaweza kukuta kuna mtu mwingine yupo, yeye biashara yake ni kuuza nyanya tu, kuuza nyanya tu. Anaona kwamba akiondoka kwenye nyanya, kwenye kuuza nyanya, akienda kufanya biashara nyingine, anaona hawezi kutoka kwa sababu yeye akili yake alishaiweka kwamba nikienda kufanya biashara ya nyanya, basi naweza kufanikiwa kwenye maisha. Na mwingine pia unakuta naye yupo kwenye kampuni, anaona kwamba si mimi nikiondoka kwenye hii kampuni, Sio itakuwaje, sio nitapataga nini? Anaona kama maisha yake ndio amefikia kikomo. Manake hivyo ndio uzoefu wa akili yake namna alivyoiweka. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba kwenye hiyo akili, kwenye mfumo ule ulionao, hutakiwi kuwa nao wewe, mwachie Mungu, yeye ndo anaamua namna gani ya maisha yako yalivyo. Nitapiga mfano. Juzi mwezi huu wa kwanza, kuna mtu alienda kufanya kazi mahali. Baada ya kwenda kufanya kazi pale, yule bosi akawa ni mtu ambaye sio mwema sana. Akawa anamfanyisha kazi za ajabu kwenye mvua, anamfanyisha kazi alafu anafoka, anamfokea hata mke wake mbele za watu. Lakini yule kijana baada ya kuona vile anakuja kuniambia, "Sasa mtumishi, huyu bosi ambaye naenda nafanya kazi kwake ni mtu ambaye sio mzuri sana, anawafokea watu, hajali hata ule utu wa mtu kwamba jamani, kuna mvua inanyesha, kwa nini mfanyishe mtu kazi kwenye mvua alafu yeye yuko kivuli katulia tu sehemu ambayo mvua hainyeshi? Manake tayari anamuonea yule mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemwajiri yeye. Akaniambia kwamba bora sasa angelikuwa mimi ndo ananionea mimi peke yangu, haina shida, lakini sio mpaka kwa mke wake. Kwa nini amfokee mke wake mbele yetu sisi? Vitu vya kuongelea ndani yeye anaviongelea nje. Manake tayari huyu mtu inaonekana kwenye akili yake na ubongo wake kuna vitu ambavyo vimejaa vitu vibaya tu kichwani kwake. Kwa hiyo anashindwa sehemu gani ya kuongea mbele za watu ni akiwa na mke wake, au ni sehemu ambayo sio mbele za watu kwa ajili ya kumwambia jambo. Na ndio maana nyie wadada au wakaka mjiangalie sana. Wakati mwingine mnavunja ndoa zenu kwa mikono yenu miwili kwa sababu unashindwa kuelewa namna gani au mazingira gani ambapo mwenzako amekosea, umuite umwambie kwa pembeni, wewe unamwambia tu mbele ya watu. Maanake pale tayari unamvunjia heshima. Wewe unaweza kuwa umesamehe, lakini wale watu wanavyokutana nao tayari watasema kwamba unamwona fulani yule aligombezwaga mbele ya watu fulani, unamwona fulani aligombezwa mbele ya watu fulani. Ndio hicho ambacho tunasema kwamba mwanadamu anaweza kukalili vitu vibaya kuliko vitu vyema. Ukitaka kuamini leo, nenda waite watu alafu wape chakula kizuri wale, alafu itokee bahati mbaya pale mwe mmegombana, hata zile kuku ulizowapa zote wanasahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kitu kibaya kimoja huwa kinafuta mema yote, lakini jema moja ambalo unaweza kulifanya linaweza likafuta ubaya, lakini pia ukirudia ubaya lile jema linafanyaje? Linafutika, kwa sababu ya akili na mfumo wa kijana alionao. Maana yake tayari hapa tunatakiwa kuwa makini sana. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba tumkumbuke Mungu siku za ujana wetu. Maana yake tunapokuwa tunatumia akili zetu vibaya, maana yake tayari tunaleta matatizo kwenye familia. Wito ambao unatoa kwa vijana ambao nyie ambao mmeoa, lakini kwa vijana nyie ambao mmeolewa, kitu kikubwa ambacho mnatakiwa kuangalia, usipende sana vitu yani vile rahisi rahisi. Unajua hata leo, unajua hiki kitu kimetuharibu sana. Unakuta Watanzania akikuta kitu cha shilingi 500 kibovu, alafu kingine shilingi 3000 ambacho ni kamili, anachukua cha 500. Amesahau kwamba anaweza akanunua vitu vingi vya 500 500 vikapitiliza hadi ile 3000 ambacho kitakuwa kitu nini? Kitu imara. Kwa hiyo hapa kimetufanya sasa tumeingia mpaka kwenye neno la Mungu. Mtu anataka kikaa hivi, anapoangalia, anapomsikiliza mhubiri akasema, "Hey, jamani okokeni." Mfano mmoja, mwaka mpya kabla ya Christmas, kuna mtumishi mmoja bwana kwenye mkesha, tupo kwenye mkesha, akahubiri akahubiri akahubiri, watu wanasikiliza, jamani Yesu azaliwe mioyoni mwetu, watu wanasikiliza, wengine wanafanya masiala, oh Yesu amezaliwa. Mhubiri yuko kweli kabisa, yuko rohoni, lakini watu wanaomsikiliza hawapo kabisa. Sasa bwana, baada ya hapo ikatokea mtu mmoja aliyekuwa anasoma Biblia, kwa sababu unajua unafahamu kwamba mtu anasoma Biblia anamsomea mtumishi. Wakati anahubiri anaambia nisomee sehemu fulani, nisomee sehemu fulani, anamsomea. Haya, ehe, hebu nisomee hapo Luka. Akasoma vizuri pale akamaliza. Sasa mhubiri amehubiri muda mrefu, lakini kuna sehemu mtumishi akati anahubiri, Luka ngapi? Soma. Baada ya kusoma pale, ikafika sehemu akamwambia hivi, koma. Watu wakaanza kucheka. Sasa unacheka nini? Kumbe watu walifikiria kwamba yule mtumishi ametukana, kumbe yule mtumishi alikuwa anamaanisha komea hapo. Sasa watu wakafikiria kwamba yule mtumishi kasema koma, kwamba kamtukana yule aliyekuwa anasoma nini? Aliyekuwa anasoma neno. Maanake hapo kiautomatically kabisa unakuwa unajua kabisa huyu mtu hakuwa pale kwenye neno, huyu mtu alikuwa anafikiria vitu vingine. Light kama mtu angelikuwa yuko katika kiroho zaidi, angeelewa yule mtumishi anamaanisha nini. Maanake kitu kinamaanisha kwamba vitu vibaya huwa vinamfanya mwanadamu anaharibikiwa.
Mnakuta mtu yuko anaangalia vichekesho, yuko anacheka peke yake, anacheka peke yake. Ameshindwa kukaa na kutafakari kwenye akili yake. Yeye muda wote yuko tu na simu anacheka peke yake. Maana yake huo ni uchizi ambao hauna mantiki. Mwingine anakuambia anapunguza mawazo. Ushawahi kuona wapi mtu anapunguza mawazo kwa kuangalia ujinga kwenye simu? Punguzeni. Ndio maana watu wengine mnashindwa kukaa na ndoa zenu kwa sababu muda wote wewe upiki, uko na simu tu hivi. Unachati tu muda wote. Mboga inaungulia, uko na simu tu muda wote. Vitu vingine vinaharibika, uko na simu tu. Ndio maana mnavunja ndoa zenu, alafu baadaye unakuta Mungu, ndoa yangu imeharibika. Mungu anakuangalia na kucheka kwa sababu ya ujinga wako. Punguza kuangalia simu kila wakati. Kuna wakati unatakiwa kufanya vitu vya maana. Kama ni wakati wa kupika, pika kwa ajili ya kuweza kusaidia familia yako. Kama ni wakati wa kufanya kazi, fanya kazi. Ndio maana dada wengine mnashindwa kupata wateja kwenye maduka yenu, kwenye biashara zenu, kwa sababu mnaendekeza sana simu. Unamhudumia mteja, wewe umeshika simu hivi muda wote, si nini, unacheka, si TikTok, si wapi, si uko kwenye nini, si Insta. Manake tayari wateja wanakuchoka. Leo atakuja, leo hatakuja kwako, ataenda kwa mwingine. Unatakiwa kujifunza kwamba kuna vitu ambavyo vinamharibia mwanadamu kwenye maendeleo yake, ndio hayo. Ndio maana dada, wewe mwenyewe, hata kama wewe dada unanisikiliza au umeangalia video hii, angalia tatizo kubwa sana ambalo huwa linawaharibia watu ni simu, matumizi ya simu. Matumizi ya simu, naongea tena, matumizi ya simu. Vijana wengi sana wamekuwa wanafukuzwa makazini kwa sababu muda wote yuko na simu. Vijana wengi na mabinti wengi kwenye familia zao au kwenye nyumba za kazi wanazofanya wanafukuzwa kazini kwa sababu bosi kila akipiga simu wewe unatumika tu. Akienda labda anataka kukuagiza kitu wewe unatumika tu. Sasa bosi gani ambaye atakupenda na wewe ujinga ulionao? Punguza simu. Watu wengi sana wakipunguza simu watafanikiwa sana. Matumizi ya simu, ukipigiwa simu uko kazini, jamani samahani, naomba unipigie. Kama ni kitu cha dharura sana, kitu gani cha dharura? Ndio maana watu wengine mnashindwa kufanikiwa kwa sababu simu mnakaa nazo karibu. Unapokea simu ambayo inakufanya wewe unakosa amani. Unapokuwa unakosa amani, unashindwa kuifanya ile kazi ya bosi wako vizuri kwa sababu umepokea simu ambayo ina stress. Na ndio maana sehemu nyingine wanasema ukiingia kazini zima simu. Kama una tatizo mpe simu, mpe labda namba yako wewe, labda kama ni baba yako au mama yako, waipate taarifa hiyo, wawe na namba ya kiongozi, lakini sio wewe. Maana kuna watu mnashindwa kufanikiwa kwa sababu ya hiyo, mnavunja ndoa zenu kwa sababu hiyo. Unakuta ni dada mzuri yupo tu katulia vizuri, akienda mahali boda boda wana namba yake, sio mashineni wana namba yake. Na ndio maana nyewe kaka, niwaambie ukweli kabisa, kama unaona una mtu anatumia simu na umfundishi, eti kila mtu na maisha yake, tayari unapokuwa unatumia simu yako vibaya inakusababisha wewe kuingia katika matatizo ambayo hayahusu. Kwa mfano, unakuta mtu ameoa na ana mke wake, lakini muda wote yuko hivi. Sasa mume wangu tunapangaje? Yuko tu sijui. Hivi kweli wewe? Hivi wewe mwanamke ataacha kukuacha wewe kama akipata mwingine ambaye anamthamini vizuri, atashindwa kukuacha? Muda wote uko na busy na simu tu hivyo. Hauko busy hata na mke wako yupo hapo, lakini uko busy na simu muda wote. Na ndio kuna wanaume wengi anasingizia simu ya kazi, sio simu ya nini. Alafu baadaye akichitiwa anaanza kulalamika, anatamani kumuua mwanamke. Huo ni upumbavu wako mwanaume, kwa sababu wewe unashindwa kujua kwamba simu inatumika mahali gani, simu kuna wakati gani haitaki kutumika. Wewe muda wote na simu tu, muda wote na simu. Kuangalia masuala ya ujinga kwenye simu, kuangalia simu huyu kavaaje, simu na wadada na nyie mnasumbua, mnakela. Muda wote tu iko hivi TikTok, iko hivi TikTok. Hivi mwanaume gani atakuwa mwanamke mpumbavu kama wewe usiokuwa na akili? Muda wote tu uko hivi na simu tu muda wote. Unavaa vinguo vya hivi eti Mungu aniletee mume. Nani anapenda kuoa mke wa chaote? Hakunaga. Manake tayari wewe mwenyewe ndo unajiharibia. Wewe unaangalia matumizi ya simu. Nitakuwa uangalie kwamba okay, wakati huu nilionao ili uweze kupata mume bora, nitakuwa na wewe ujiheshimu. Na ndio maana mjiulize, mabinti wengi unakuta kavaa vizuri, muulize umeolewa, atakwambia sijaolewa bado. Lakini kaangalia yule ambaye sura imeenda hivi, ameolewa vizuri. Wapo. Kuna watu mimi nimeshuhudia kabisa, unakuta aise akienda hivi ana mwanamke mwingine, akirudi hivi ana mwanamke mwingine, akienda hivi ana mwanamke mwingine. Nenda kwenye ndoa yake uone. Mpaka unajiuliza hivi huyu jamaa alikuwa na akili wakati anaoa? Hivi amemwacha Mwajuma kweli, amemwacha Eliza mpaka anakuja kuoa mwanamke mweusi kama huyu. Yule ana akili, alishajua kwamba vizuri vinatamaniwa na watu wengi na hawana msimamo. Kwa hiyo wadada ambao unajipitisha pitisha eti ndio nitapata mwanaume, utachezewa mpaka utakoma. Wewe jifanye mzuri tu. Watakuchezea afu ndio utaeleza. Baadaye umri umeshaenda na Mungu niletee yoyote ndio utakoma. Linakuja lizee ambalo hata marafiki zako wanasema jamani sio kwa na wadada ninavyowajua unakuta jamani sio kwa Halima yule tunayemjua, nakwambia alikuwa akipita hapa wigi wigi. Angalia sasa hivi anani mwanaume, angalia angalia lizee lizee, afu wanacheka kabisa. Wanagonga vile vitandani vyao vile hapa.
Wewe ulikuwa unasema wenzako, sasa na wewe watakusema. Kwa hiyo angalia wakati sahihi, jiheshimu. Na wewe mwanaume jiheshimu. Kuna watu wengine unaona hii pete nimevaa. Kuna mwingine unakuta kaoa lakini pete hajavaa. Hii inamaanisha kwamba wewe umeoa. Ndio maana mtu ukivaa hivi hawezi kukuuliza maswali mengi mengi. Yesu sijui umeoa. Hichi kidole kinaheshimiwa. Hata wasanii wenyewe wanakiheshimu hicho kidole. Hata nani wanakiheshimu hicho kidole. Maana unakuta wengine wasanii wawili hapa sio kaeka mapete humu 8, huku kaeka mapete 7, huku sio kaeka pete 1, sio huku kaeka mikono yote. Anyway, hata uweke mikono huku yote hamna mtu anakudai. Lakini ukiweka hapa hii, hata ukienda kumchumbia mwanamke atakuuliza mbona umevaa pete hapa? Lakini hii pete nikiitoa hapa nikaivaa huku, hata nikienda kumchumbia mwanamke hawezi kukataa, kwa sababu pete likovaliwa ni tofauti. Lakini wanaume, hata wewe hapo unayesikiza kwenye video, kama umeoa kweli, pete iko wapi? Kuna wengine ambao wanaheshimu ndoa zao, pete wanazo. Lakini mtu anashindwa kuheshimu. Basi hata kama pete imepotea, kachukua hata pete ya shilingi 2000 uivae kwa ajili ya kuheshimu ndoa yako. Kuna dada wengine wanapita tu, yaani wameolewa kabisa, mtu ana ndoa yake, anashindwa kuheshimu ndoa yake, anapita tu hivi hivi. Mwanamke ambaye anatambulika ana mume wake, ana pete, ambaye amefunga ndoa ana pete. Kila mtu akiona hivi anajua yule kaolewa. Kwa kama mwanaume anaenda pale, manake anaenda kwa sababu tayari ameshajua huyu mwanamke hana mtu. Ndio maana dada zetu wengine sana unakuta mtu anafuatwa. Ehe, dada mambo, safi mzima eh. Sasa mimi nakutaka bwana. Ana pete ameolewa hapa. Ah, mimi sitaki. Mwanaume nao alivyo anasema huyu ambaye hatakitaki huyu ndio mzuri. Kwa unakuta baadaye huyu mwanaume huyu huyu kwa sababu hajajua yule mtu yuko kwenye ndoa, ndoa yake inaharibika kwa sababu siku mume wake akijua tu kwamba kuna mtu anamfuatilia, tayari inakuwa ni tatizo. Na ndio maana kijana kama hajui dada ameolewa, huwezi kuzuia. Lazima aende amwambie bwana, mimi kama amempenda anaenda, mimi nimekupenda. Hana ndoa, hana pete yoyote kwenye kidole chake, ndiyo ni halali, anaambiwa ndiyo nakupenda. Sasa hata kama mume wake yupo, hana kithibitisho. Kithibitisho ni hichi hapa. Hichi hapa ndio kithibitisho kwamba huyu mtu ameolewa. Na wewe ambaye unamfuata mke wa mtu kama ana hii, unataka kufa kwa sababu tayari kithibitisho kipo, utakana nini? Lakini kama ana, akishavua hivi, mtu akishavua hivi, kithibitisho hamna. Huwezi kuniambia huyu ni mume wa mtu, huwezi kuniambia huyu ni mke wa mtu. Ndio maana ndoa zenu zinaharibikaga. Leo mshtuke, acheni kuangalia vitu vya kijinga kijinga kwenye simu, vinawapotezea muda. Mnapenda kuangalia huko watu kwenye mitandao kwa ase fulani fulani kafanya kitu fulani. Utaishia hapo hapo. Mwenzako anajenga nyumba, anaendelea mbele, wewe uko tu hapo hapo umekaa tu. Hauna kitu chochote unachokifanya. Maana yake lazima uchunguze kwenye maisha yako kitu ambacho unatakiwa kufanya. Nasema kwamba wakati tunaendelea kumalizia, wewe ambaye utaendelea kufuatilia kipindi hiki, hakika kweli nasema yule ambaye ataendelea kufuatilia kipindi hiki, kuna vitu vingi sana vikubwa ambavyo atavipata. Na leo kuna kitu ambacho nimekuja nacho kizuri, nilishaandaa mfumo huo kwa ajili ya kuwasaidia wale vijana, kwa yule mwenye uhitaji kweli kweli na yule ambaye anamcha Mungu kweli kweli, hao ndio watapata msaada huu. Naanza kuambia karibu sana, na nashukuru kwa sababu tumeendelea kwenye kipindi hiki kwamba matumizi ya simu tupunguze, lakini pia ndoa kwa vijana na mfumo saidizi. Mfumo saidizi ndio huu ambao nilikuwa nasema, lakini ndoa kwa vijana ndio hiyo ambayo nimesema, kitu ambacho kinaharibia ndoa watu wengi sana, matumizi ya simu. Wafanyakazi wengi sana, matumizi ya simu, TikTok si wapi, si YouTube wapi. Uko kwenye kazi, weka simu pembeni, fanya kazi, utafanikiwa sana. Mtu aliyekuwa anakutafuta, akutafuta hata jioni au watu ukiona message call nyingi, baadaye wapigie, haina shida. Hicho kitu ndio kitakusaidia kuliko kuangalia vichekesho tu. Unajua kuna watumishi wengine bana, imekuwa kama ni sifa sasa hivi. Ah, unajua bana nini? Watu wanacheka. Muulize sasa uliokuwa unacheka umejifunza nini? Anakuangalia tu hivi. Ah, Jumapili umejifunza nini? Anakuangalia tu hivi. Tambua hichi kitu ndo nawapa siri leo. Akili inapenda sana starehe kuliko vitu vya muhimu. Hivi vitu ninavyokupa mimi ni vya muhimu. Usione naongea vitu wewe haucheki. Hichi ndo kitu kitakachokubadilisha wewe, ambacho roho yako haitaki, moyo wako hautaki. Hichi ndo kitu sahihi. Kuliko ningeanza kuja hapa nichekeshe tu nichekeshe, tutapata faida gani sasa? Sijaleta hichi kipindi kwa sababu ya vichekesho. Nimeleta hichi kipindi kwa ajili ya kukusaidia wewe. Na naomba nyie ambao mnaangalia basi msinani, tushirikiane kwenye kucomment. Unapo comment kitu au kuna kitu fulani hujakiona kwa ajili ya kuwafundisha wengine, tukutane kwenye comment hapo, bwana MVUSHAJI yeye. Tunashukuru umetuletea neno, lakini kuna wengine kwa mfano kama ndoa yao iko hivi, labda ndoa mtu anagombana na mke wake, afanyaje? Weka kwenye comment, tunasaidizana kuliko kuangalia video umekaa kimya. Lakini ukiweka comment pale chini, maana yake tayari kuna mwingine ambaye anapita kwenye hilo tatizo, Hatashindwa kucomment, lakini wewe kama wewe umeangalia video, kuna kitu umejifunza, unashindwa kucomment pale chini, bwana. Kuna kitu fulani, je, mtu kama ana ndoa yake inasumbua, au mtu ana ndoa yake ameachwa na mume wake na analazimisha? Kwa sababu kuna mwingine niliona juzi, majuzi, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mume wake. Sasa akawa ni mtu ambaye wa kutoka toka sana, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku na wanaume wengine, anasahau na mume wake. Baadaye mume wake alipomwacha akaenda kuwa na mtu mwingine. Huyu mwanamke anaenda anamsumbua kweli yule mume wa mtu, oh, sijui wewe nini, uliniacha na mtoto, si nini, anasumbua kweli. Mpaka anatamani kupelekana polisi kwa sababu ya ujinga huo huo ambao mwanamke anajiona yeye ni mwanamke sana. Heshimu na tii mamlaka iliyowekwa ya nyumbani kwako. Ukikuta wanakula maharage, ni unatakiwa ule maharage hivyo hivyo. I say, katika vitu vigumu sana, katika vitu vigumu sana kwenye maisha ni kwenda kumfundisha mtu ambaye kalishafikia umri mkubwa. Hapo ndio inakuwa changamoto. Kwa siku ya leo, kwa wale vijana ambao wanahitaji kuoa lakini wamekosa msaada wa kufanikisha zoezi la kuoa, especially labda mtu amekwama kwenye mahali, especially amekwama labda kwenye kazi, au labda amekwama hana ndugu wa kumsupport ili aweze kuoa, lakini huyu mtu anahitaji la kuoa ili kwa ajili ya kuweza kumsaidia zaidi kukaa katika Mungu vizuri zaidi. Basi vijana hao tunaomba sana, kuna namba hapo ambazo zinapita kwenye screen hapo, kwenye screen yako au kwenye simu yako. Kwenye namba hizo hapo tuma neno niunge. Maana yake ukishatuma neno niunge, tutakutafuta, tutakaa pamoja, tutakuita vijana wote ambao wanahitaji kuoa wako serious, tutaweza kuwasaidia kwa mfumo huo. Lakini pia na kwa wale ambao labda unakuta mtu hana mzazi, hana mzazi wake ni yatima, lakini ana kazi nzuri, hana wale watu wa kumsaidia au kumsupport, labda especially labda yuko kwenye ndoa, kumsupport labda kupeleka, wana unajua kuna masuala yale ya ushenga sio na nini. Kwa hiyo tutawasaidia vijana kwa mfumo huo. Maana kama ni kuoa ataoa vizuri, kama ni mahali amepelea tunasaidizana kama vijana. Kwa hiyo huu ni mfumo wa vijana. Huu ni mfumo wa vijana. Usije ukaenda ukaiga na wewe ukafanya hivyo. Huu ni mfumo ambao tayari ulishawekwa vizuri na umeshaandaliwa vizuri na unafanya kazi vizuri. Na uzuri zaidi pia kwa kufafanua kwamba labda kwa mfano kama labda mtu anahitaji kuoa lakini hana kazi, tunaweza pia tukamsaidia akapata sehemu ya kazi ili aoe, atulie yeye na familia yake kwa mfumo huo. Lakini tunahitaji mtu ambaye yuko serious, kwa sababu hichi kitu tunafanya kwa Mungu. Sasa wewe ukisema kwamba kwa sababu pale nimesikia unataka sijui kuoa sijui nini, kama unataka kuoa unasaidiwa. Tunasaidia mtu ambaye kweli tunajua huyu tuko pamoja naye, ni kijana mwenzetu, ni kijana ambaye anahitaji kuoa ili aweze kufanikisha malengo yake. Kwa kunisikiliza hivyo, asante sana, nashukuru wewe ambaye unaitazama video hii. Kwa wale vijana ambao wanahitaji kuoa, weka hapo comment yako, namba ambayo inapita hapo, mvushaji jibu Joseph Mtapi, utatuma neno niunge, utatuma meseji yako. Baada ya kutuma meseji, tutakutafuta, tutakupigia ili tuweze kuwasiliana vizuri. Lakini wewe ambaye unapitia changamoto ya ndoa, tuma meseji yako kwenye namba, au unaweza ukaweka kwenye comment, au ukatutafuta kwa kutupigia simu ili tuweze kukusaidia kutatua changamoto kwenye ndoa yako. Sisi sio Mungu, ila tunatumia hekima za kimungu kwa ajili ya kukusaidia kwenye ndoa yako. Iwe kwenye maombi, kufunga na kuomba. Yaani sisi tuko kwenye kipindi hiki sio kwa sababu ya bla bla, hapana. Tumekuja tuko serious kwa ajili ya kukusaidia. Mungu akubariki sana. Tuombe kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ndiye mfalme amani, tunakushukuru ulikuwa pamoja nasi mpaka wakati huu ambapo tunamaliza. Roho Mtakatifu, kila mmoja aliyokwenda kusikiza neno hili, kila mmoja aliyokwenda kusikiza mafundisho haya, basi aweze kupokea na kumwambia jirani yake na mwingine akamwambia jirani yake, hatimaye tuweze kuwa kitu kimoja katika vijana, katika ndoa tulizonazo. Roho Mtakatifu aweze kuzisaidia. Lakini pia na mabinti ambao wamesikia ujumbe huu, basi waweze kujifunza, hatimaye waweze kuvuka ng'ambo nyingine, maana wewe ndio muweza kila jambo. Tunashukuru kwa kuanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Amen. Mungu akubariki sana.